Tusijifananishe na Nigerians. Wenzetu wanaimba Kiingereza na wameanza hivyo vitu, hayo mafanikio long time ago. Karibu platform zote za mziki ziko wafanyakazi au ziko under Nigerians because they speak English. Wanaweza kuconnect na friends, wanaweza kuconnect na US, wanaweza kuconnect na sisi. Tunazungumza Kiswahili na ni lugha yetu adhimu tunayoipenda.
Yeah, sure.
Tusijifananishe na tusijione tumechelewa. Ukimcompare msanii wa Tanzania leo aishi maisha kama ya Wizkid, utamuonea tu, kwa sababu what's Wizkid making kwenye distribution and publishing? It's a lot. Ana collect hela dunia nzima. Sisi muziki wetu sawa unasikilizwa hapa nyumbani, sawa unasikilizwa nje, lakini haifiki inawezekana hata robo ya jinsi wanavyosikiza wasanii.
Yeah.
You can tell, sio uongo, numbers don't lie. Nenda Spotify, msanii ambaye anaongoza kwa kusikilizwa Tanzania na Spotify listening monthly milioni 1, 1,200,000, anayefuata na 700,000, sio 500,000, sio maskini ya Mungu, sio ni Harmonize, I don't know.
1,200,000 300,000. Harmonize na Rayvanny.
Then we fungua hapo Tems sasa hivi, Tems tu, usiende kwa Wizkid, milioni 24, wapi na wapi?
Milioni 24.
Kwa nini unalinganisha? It's far away, it's far away. What we need is to collaborate with them. Umeona bana, msiwalaumu hawa wasanii kwa sababu mnawavunja moyo. Vyombo vya habari vina nguvu sana, na wewe ukiwa unalaumu, ukiwa unakosoa, kuna watu wanajua kabisa Almando anaongea point,